Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kushukuru kunipa fursa hii ili nami nichangie hoja iliyowekwa mezani na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, na nianze kwa kuunga mkono hoja hii, lakini pia kuwapongeza sana waheshimiwa mawaziri na waziri na naibu waziri wake kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa muda ni mchache, naomba niseme hili swala la kikodi na tozo kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza siku zote, nashukuru tumelipokea, tumelisikia, mmesema, lakini niendelee kuomba tusiwahishe shughuli, tusubiri muda wa shughuli hii ukifika, tutaongelea kuhusu tozo na kodi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili ambalo ningependa kulitolea maelezo machache ni hili la kwamba serikali ilikataa ofa iliyotolewa na serikali fulani kwa ajili ya utekelezaji wa mradi mbadala wa mradi wa kuzalisha umeme wa Mto Rufiji. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme yafuatayo. Kulingana na sheria ya misaada na mikopo na dhamana, ni Wizara ya Fedha pekee inayoshughulikia mikopo, dhamana na misaada kutoka sehemu yoyote ndani ya dunia hii. Na anaposimama mheshimiwa mbunge kusema kwamba serikali ilipata ofa na ikakataa, tuwe tunajitathmini, kujitafakari nini tunakisema na lengo letu la kusema jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapopata taarifa ya aina hiyo, sisi kama wizara, taarifa rasmi huwa tunapeleka kwenye kamati yetu ya taifa ya madeni kufanyia analysis ya huo unaoitwa msaada au huo ofa. Tukishamaliza kwenye kamati ya madeni, wanamshauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Sasa unapofika kwenye conclusion, unasimama kwenye bunge tukufu kuwadanganya Watanzania, dhamira yako ni ipi? Hilo lazima tulielewe. Sisi kama wenye wizara yenye mamlaka ya kushughulika na misaada na mikopo na dhamana, hatujawahi kupata formal letter yoyote kutoka sehemu yoyote ndani ya dunia hii kwa ajili ya utekelezaji wa mradi mbadala. Kwa hiyo niwaambie Watanzania waendelee kumpuuza mheshimiwa mbunge huyu ambaye amesimama akiwa amepewa dhamana kuja kuwadanganya Watanzania. Dhamira ya Dr. John Pombe Magufuli ni njema sana. Tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda, tunatekeleza mpango wa pili wa maendeleo, dira ya taifa ya taifa letu 2025, kujenga uchumi wa viwanda utakaoleta mabadiliko kwa wananchi wetu. Lazima tuwe na umeme wa bei nafuu, lazima tutekeleze mradi huu, na naomba niseme Mheshimiwa Naibu Spika, tuko tayari na tumeanza kutenda. Na pia amesema mheshimiwa mbunge huyu kwamba serikali haina uwezo. Naomba nimwambie tumejipanga, tumejiandaa na tuko tayari kutekeleza mradi huu na utakamilika kwa wakati na Watanzania waweze kufaidi matunda ya taifa lao. Ni jambo dogo tu la kawaida la kujiuliza. Amesema vizuri Mheshimiwa Mollel, Dr. Mollel alipouliza, ni wao taifa hilo hilo ambalo walisema miaka hiyo kama ungetekelezwa mradi huu ingekuwa ni chanzo kikubwa cha maendeleo ya taifa lao. Leo kunani kwa Watanzania tunatekeleza wenyewe? Kwa tusikubali kutumika bila kuwa na sababu ya msingi. Sisi ni taifa huru, tumesimama na mradi huu tutautekeleza, na naomba niliambie bunge lako tukufu, tayari tumeshapeleka bilioni 688 milioni 650 laki 898 elfu na 267 kama fedha ya kuanza utekelezaji wa mradi huu, na pesa yake ipo, wala hatuhitaji kwenda kukopa au kuomba. Rufiji. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme jambo la mwisho. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, narejea kusema naunga mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana.